الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an katika Surat Adiyat aya 5 za mwanzo atuambia, wal adiyati dhabhan falmuriyati kadhan falmughirati subha faatharna bihi nakan fawasatna bihi jamaa. Mwenyezi Mungu aapa na farasi wanaokwenda mbio wakipumua na wakitoa moto kwa kupiga kwato zao chini, wakishambulia wakati wa asubuhi, huku wakitimua vumbi, wakiingia katikati ya kundi la maadui. Aya 5 hizi za mwanzo Mwenyezi Mungu atuhadithia story ambayo hakuimaliza. Kaanza kwamba na hapa na farasi wanaokwenda mbio huku wakipumua, wapata picha kwamba vipi walikuwa wakienda mbio, na hivyo walikuwa wakienda mbio walikuwa wakitoa moto kwa kupiga kwato zao chini, na mashambulizi yalikuwa ni wakati wa asubuhi. Asubuhi njia inakuwa ina unyevu unyevu, na bali hivyo basi ilikuwa moto unatoka kutokana na mbio zao wanapokwenda, na huku wakitimua vumbi, kwamba mbio ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba labda huoni farasi, unaloona ni vumbi tu, na wakaingia katikati ya kundi la maadui. Hizi ni aya 5 Mwenyezi Mungu atuhadisia story, na ukishafika hapa kila mmoja kama ni mara yake ya mwanzo kuzisoma ataanza kuhisi kwamba Mwenyezi Mungu atakatuelezea vita viliendelea vipi, vipi mapigano yaliendelea. Maana aya 5 hizi hajatuambia kwamba nini tufanye duniani, nini tukatazike nacho, au labda kazungumza maisha ya kaburini, hajazungumza, au maisha ya motoni, au ya peponi, au kisimamo siku ya Kiyama. Aya 5 zote hizi katuelezea story, hakuimaliza. Kumbe ataka mimi nawe tusikilize kwa makini kabisa kwamba nyie mwataka niendeleze story, niendeleze kueleza vita vipi walipigana. Kuna kitu nataka niwaambie, kitu yenyewe nini? Innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu hana shukrani kwa Mola wake. Hakika mwanadamu hana shukrani kwa Mola wake. Ina maana katumia aya ya 5 kutuvuta akili yetu kusikiliza kwa makini, lengo ni kutuambia kwamba mimi na wewe hatuna shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na katika sura nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wa kalilu min ibadi yashkuru, kwamba ni wachache katika waja wangu ambao wananishukuru. Nabii Ibrahimu alayhi salam, mbali na magumu ambayo kapitia, magumu ya kuambiwa mwache mwanawe na mke wake kwenye jangwa, magumu ya kutupwa kwenye moto, Magumu ya kuambiwa kwamba amchinje mwanawe, magumu kwamba alipofikia umri wa miaka 80 aambiwa ajitahiri yeye mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu alimsifu akamwambia, akasema, atuambia kwenye Qur'ani kwamba shakiran li anumihi, kwamba alikuwa akishukuru kwa neema ambazo kaneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Nuhu alayhi salam kafanya kazi ya dawa kwa miaka 950. Alikuwa hana kulala, afya yake mara yote kaimaliza kwa kuamrisha mema na kukataza mabaya, na pia kwamba mke wake mwenyewe hakuwa Muislamu na mtoto wake hakuwa Muislamu, lakini hakumwambia Mwenyezi Mungu kwamba hukumuongoza mke wangu, hukumuongoza mtoto wangu, akamlaumu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amsifu, atuambia kwamba innahu kana abdan shakura, alikuwa ni mja mwenye kushukuru, ni mja mwenye shukrani. Kwa hiyo mitume walijipamba na tabia hii ya shukrani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali usiku mpaka miguu ikivimba. Bibi Aisha alikuwa akimuuliza kwamba wajitesa, Mwenyezi Mungu ashakusamehe dhambi zilizopita, dhambi zako zinazokuja, basi kwa nini wajitesa namna hiyo kuswali, kusimama muda mrefu mpaka manake miguu inavimba? Na Mtume alikuwa akimjibu kwamba hivi nisiwe mja mwenye shukrani. Kwa mitume wamejipamba na tabia hii ya shukrani, mbali na magumu ambayo walikuwa wakipitia katika maisha yao. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba wasanajzi shakirin, tutawalipa wenye kushukuru. Naweza kujiuliza maswali, tutalipwa nini? Tutalipwa duniani au tutalipwa akhera? Mungu hajasema. Au tutalipwa nini? Tutalipwa mali, au labda imani yetu itaongezeka, au afya yetu labda tutalipwa afya, au mtu atapata mume, atapata mke, au labda atapata watoto. Mwenyezi Mungu hakulisema kana uacha kwamba ni mlango wazi kabisa. Laiti kwamba ingetaja labda ni kitu fulani, ingekuwa mlango kwa ufunga. Maana ingetaja labda tutawapa afya, mwingine akisema mimi afya ninayo, shida yangu ni mke, ambia tutawapa wake, ambia mwingine anasema mimi shida yangu ni mtoto. Kwa hiyo Mungu anauacha mlango wazi kumaanisha kwamba wewe kuwa ni mwenye kushukuru na mimi nitakulipa, najua nini ambacho wewe wahitaji. Na kila mmoja ajua kwamba huyu ahitaji kitu fulani na huyu ahitaji kitu fulani, na hamna ambaye atujua zaidi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana akatuambia kwamba wasanajizi shakirin, tutawalipa wenye kushukuru. Na mwenyewe utafikiria kwamba utalipwa nini? Kila kitu kinaingia katika hii aya. Chochote ambacho unafikiria basi kinaingia katika hii aya kwamba Mwenyezi Mungu atakulipa. Na unaposhukuru jua kwamba kuna kitu kikubwa ambacho wapata, ambacho Mwenyezi Mungu atuambia wa intashkuru yardhahu lakum, mkishukuru basi Mwenyezi Mungu atakuridhieni. Kwamba unaposhukuru unapata radhi za Mwenyezi Mungu. Usikione kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ni kitu kidogo sana. Ukiuliza kwa nini waswali? Waswali watafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa nini wafunga? Wafunga kwa sababu watafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa nini wajizuia na maasi? Unachokitafuta ni kuondoka duniani hali ya kuwa Mwenyezi Mungu karidhika na wewe. Na Mwenyezi Mungu atuambia kwamba wa in tashkuru yardhahu lakum, kwamba mkishukuru basi Mwenyezi Mungu atakuzidishieni. Na watu wa peponi baada ya kushaingizwa peponi wataulizwa watu wa peponi, je, mmeridhika? Na wao watajibu, kwa nini tusiridhike kwamba mambo yote haya ambayo yametuzunguka? Mwenyezi Mungu atawaambia kwamba nataka niwape neema ambayo ni kubwa zaidi kuliko ni pepo. Na Mwenyezi Mungu atawaambia watu wa peponi kwamba nimeridhika na nyinyi, wala sitokasirika na nyinyi tena. Kwamba ile Mwenyezi Mungu kuridhika na wewe basi neema kubwa kulikoni hiyo pepo. Katika Suratu Tauba Mwenyezi Mungu aisifu pepo. Baada ya kumaliza kuisifu pepo asema waridhwanu minallahi akbar, kwamba radhi za Mwenyezi Mungu mkubwa zaidi kulikoni hiyo pepo ambayo nimeisifu hapo nyuma. Kwa hiyo na radhi za Mwenyezi Mungu utazipata ikiwa utajipamba na shukrani. Na unapojipamba na shukrani, jua kwamba Mwenyezi Mungu hatokuadhibu, umenusurika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, vipi Mwenyezi Mungu nyinyi akuadhibuni hali ya kuwa nyinyi mwashukuru na muamini? Kwamba ukiwa na tabia mbili hizi, washukuru na wamwamini Mwenyezi Mungu, Mungu akuuliza vipi mimi nitawaadhibu nyinyi hali ya kuwa mjipamba na shukrani, hali ya kuwa kwamba nyinyi muamini. Na unapojipamba na shukrani, basi utakuwa na maisha mazuri ya kwenye ndoa.
Kwa sababu hakuna ndoa ambayo yadumu ikiwa hakuna kushukuriana ndani yake. Kuna bwana mmoja asema, nimesuluhisha kesi nyingi za wanandoa, lakini nimekuta kwamba matatizo mengi walionayo wanandoa, ama sababu yao ya msingi yatokana ama mke hana shukrani kwa mumewe, ama mume hana shukrani kwa mkewe, ama wote wawili hawaishi kwa kushukuriana. Na ndio maana ndoa nyingi zavunjika, kwa sababu kila mmoja aangalia kwamba mimi sikipati kitu fulani kwa mke wangu na kitu fulani sikipati. Ibilisi anakujaza kila aina maneno, kitu gani ambacho hupati, na nguvu yako yote waelekeza kwa kile ambacho hukipati. Hufikirie yale mazuri unayoyapata ukampa asante mke wake, au na mke pia hafikirie mazuri ambayo anayopata kwa mume wake akampa asante mume wake. Anafikiria yale ambayo hayapati, na ndio maana ikawa kuna ugomvi kwenye ndoa. Ndio maana ikawa watu wanaachana kwenye ndoa. Ugomvi mwingi watokana kwamba mke hamshukuru mume, mume hamshukuru mke, au watu wawili waishi kwamba hawashukuriani. Kuna kijana mmoja alikuwa akafuatana na mwenzake, akamwambia, rafiki yangu, wayaona majumba yale? Ambia nayaona. Akamwambia, hivi Mwenyezi Mungu alipokuwa akigawa zile neema, mimi na wewe tulikuwa wapi? Hakumjibu kitu, akamchukua akampeleka mpaka kwenye hospitali, kwenye wodi ya wagonjwa, akamwambia, hivi Mwenyezi Mungu alipokuwa akigawa ya maradhi, mimi na wewe tulikuwa wapi? Kwamba tutakiwa mimi na wewe tusiangalie aliyeko juu, tutamkufuru Mwenyezi Mungu. Tutakiwa tumwangalie aliyeko chini ili tupate tumshukuru Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Katika Surat Adiyat niliyoanza nayo, Mwenyezi Mungu atueleza kwamba mwanadamu hufikiria kwamba mali ndo neema peke yake ambayo ahisi kwamba nimemneemesha, labda na nikimnyima huona kwamba ndo nimeshamnyima neema, haangalii neema nyingine ambazo nimemneemesha. Watu wengi husema kwamba mi maskini. Hivi ushawahi kuangalia kwamba ukafikiria mie na figo na zafanya kazi vizuri? Hivi akitokea mtu akwambia, bwana, mimi nina mamilioni ya pesa, niuzie figo yako moja, una figo mbili, niuzie moja, utataka kweli? Utaambia hata ukinipa ulimwengu wote, lakini figo mie siwezi kuuza. Una ini thamani yake walijua, nipe ini lako basi, kama ni mali nitakupatia. La, ukishawahi kufikiria kwamba una neema ya macho, unaona, na ulishawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na neema ya macho ambayo umepewa. Na hali ya kushukuru kuna hali tatu. Hali ya kwanza kabisa nkuifikiria katika akili yako na moyo wako ile neema Mwenyezi Mungu aliyokupa. Mfano labda neema ya macho, ukafikiria kwamba wingi kawanyima mie Mwenyezi Mungu kanipa macho naona, ukaifikiria, alafu ukatamka kwa ulimi wako ukasema alhamdulillah, na ile neema ulioishukuru ambayo ni ya macho, sasa ifanyie mambo mazuri, kwamba usiangalie ambacho ni cha haramu. Kwa hiyo ni kushukuru kwa ulimi kusema alhamdulillah, lakini kwenye moyo wako na akili yako kufikiria kwamba mimi Mwenyezi Mungu kanipa neema fulani, na alafu chukua kwa vitendo kwamba ile neema aliyokupa itumie katika mambo mazuri, usiitumie katika kufanya haramu. Angalia kwamba Mwenyezi Mungu kakupa uwezo wa kuzungumza vizuri, wazungumza na mtu, waelewana naye, na una sauti ya peke yako, kwamba mtu anayekujua hata kama yuko nje, ukisema tu tayari kashajua kwamba huyu anayezungumza ni fulani. Ile kuzungumza na mtu mkaelewana, neema ambayo ni kubwa sana. Wewe ushaangalia kwamba ushafikiria, mie nikipumzika, labda nikipanda kitanda ndani ya dakika 5 tu usingizi unakuja. Kuna watu wanakula dawa, wanameza vidonge ndio wapate usingizi. Kuna watu wanajichoma sindano ndio wapate usingizi, hawapati usingizi.
Hivyo ushafikiria kwamba mie naenda msalani, naenda chooni kwenda kujisaidia, naenda haja kubwa, naenda haja ndogo, najisafisha vizuri bila msaada ya mtu mwingine yoyote kabisa, na natoka. Na shawahi kufikiria kwamba hii ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu akakuneemesha. Kuna wangapi kwamba hawahisi kabisa haja kubwa, hawahisi haja ndogo, wamewekewa mpira tu, hawahisi kwamba sasa hivi choo kinatoka au vipi, wanaona tu kinaingia pahali. Mimi na wewe tunahisi haja, na kama hapa mtu atahisi kama ni haja ndogo, haja ndogo au kubwa, basi anajua mwenyewe tu, si kwamba ni kengele fulani, anajua sote tunapata taarifa. Unajua peke yako na unanyanyuka peke yako, unakwenda kujisaidia na unajisafisha vizuri kabisa, na mtu hajawahi pengine hata siku moja kufikiria kwamba hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ukasema alhamdulillah. Ushafikiria labda neema ya Uislamu ambao Mwenyezi Mungu kakupa na haina thamani kwa kitu chochote kabisa. Mtu akakwambia bwana, nitakupa mamilioni ya pesa, ila mi ni kafiri, we ni Muislamu, niuzie huo Uislamu wako, uchukua huu kafiri wangu, huo Uislamu wako nipe mimi na mali hapa. Utamwambia kwamba Uislamu hauziki, Uislamu haununuliwe kwa mamilioni ya pesa. Lakini hatujawahi kukaa tukafikiria kwamba ni thamani iliyo kubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu mimi na wewe katupatia. Hivi ambao tumetulia, kila mmoja anafanya shughuli yake. Mwenyezi Mungu kwenye mwili wetu katuwekea enzymes, kuna vidudu vidogo vidogo sana ambao vinatutumikia sisi kila aina kufanya, wala hatuviamrishi. Hivyo ushawahi siku moja ukakaa ukamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kwamba kuna neema hatakuzijua sizijui, lakini unanineemesha, unanipa. Usisubirie tatizo likupate ndo useme alhamdulillah, kumbe mimi nilikuwa na neema fulani. Usisubirie Mwenyezi Mungu akupokonye neema fulani halafu ndo useme alhamdulillah, kumbe mimi nilikuwa na neema fulani siku zote hizo, hii neema sijawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Chukulia mfano mtu aliyepata ajali alafu akachukuliwa akapelekwa hospitali, akajikumbuka yuko kwenye kitanda tu cha hospitali, kwamba kamuta kapita lisaa lizima alikuwa aona vinyota nyota tu, hafahamu chochote. Baada ya kupata ufahamu wake akasema alhamdulillah. Wasema alhamdulillah kwa nini? Asema nilikuwa hata kuona sioni, sasa hivi naona. Ushawahi huko kabla nyuma uliwahi maana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kuona? Au baada ya Mwenyezi Mungu kupokonya kuona kwako kwa nusu saa au lisali moja ndio umwambie alhamdulillah? Ulikuwa huna fahamu, sasa hivi Mwenyezi Mungu akurejeshea fahamu ndo wasema alhamdulillah, kwamba miaka yote nyuma una fahamu zako, wajua nini unatenda, lakini ushawahi kulifikiria hilo na ukamwambia Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah, kutokana kwamba mimi najifahamu, najielewa nini ambalo nafanya. Kuna msemo wasema kwamba nilikuwa nalia kwa sababu sina kiatu, nilinyamaza